Hii ni AYO TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Wadau wa bima nchini Tanzania wamekutana kwa pamoja, ambapo imeelezwa kwamba uelewa wa Tanzania juu ya matumizi ya bima unazidi kuongezeka licha ya changamoto na mazingira magumu ya upatikanaji wa fedha. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam katika mkutano uliowakutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya bima nchini, ambapo kwa pamoja wamejadili namna ya kukuza uelewa kwa jamii juu ya matumizi ya bima pamoja na kuzungumzia changamoto ambazo zinawakabili wananchi na kushindwa kufikia hatua ya kupata bima.
Kwa jina naitwa Dr. Sebastian Ndege, ni mkurugenzi, na kwa sasa kama tunavyofahamu kuna changamoto nyingi sana. Watu wengi wamekuwa wakipata changamoto katika ulipaji wa bima, na hili limetokea katika kipindi muda mrefu kidogo, lakini kwa hivi sasa tumeona kwamba tutoe unafuu kwa Watanzania, hasa Watanzania wa kipato cha chini, Watanzania ambao wanapenda kuwa na maendeleo, kukava mali zao na vitu mbalimbali ambavyo wanakuwa navyo kama magari, nyumba na vitu mbalimbali.
Mimi ni Esther Steven Kazi. Mimi kama mdau wa bima katika benki, kipengele kinachovutia zaidi na ambacho kiko zaidi katika kulenga manufaa ya bima, well, kwa sababu niseme tu kwamba bima is an expense kwa mtumiaji. Inabidi utoe pesa ili upate bima.
Kwa kweli uelewa wa Tanzania katika swala la bima unaongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Tunajitahidi hasa sisi ambao ni taasisi ya kampuni ya kiserikali ambao tuna wajibu wa kuwaelezea Watanzania na kuwapa hiyo elimu, kwa sababu utoaji wa elimu ya bima sio rahisi, kwa maana ya una gharama, na makampuni mengi kwa kweli hayapo tayari kuingia kwenye gharama hizo. Kwa hiyo sisi shughuli yetu kama kampuni ya serikali ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanajua. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi kutoa hiyo elimu kwa Watanzania maeneo mbalimbali, hasa maeneo ambayo hayana access na huduma za kifedha, maeneo ya mbali na miji ambayo usafiri wake sio rahisi au mitandao haipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo uelewa unaendelea kukua, lakini inahitajika elimu zaidi kwa Watanzania ili wapate kufahamu zaidi na hasa kuona kwamba bima sio huduma ya matajiri, ni huduma ya watu wa vipato vyote na kada zote, kwa sababu upatikanaji wa mali kwa Watanzania sio rahisi. Wote tunajua namna upatikanaji wa hela, lazima ufanye kazi ngumu na kwa muda, lakini unaweza ukaipoteza muda wowote.